Naam, kivumbi kinazidi kuendelea kule katika ligi ya NBC 2023 2024 na msimamo unazidi kuteteleka, mabingwa wanazidi kushikilia nafasi zao walizopo. Karibu tuendelee kuizungumza michezo ndani ya Mpenja TV. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama Rasko Kaina TZ. Leo nimepata wasaa mzuri wa kuzungumza na ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya JKT Tanzania, Masau Bwire. Tunaenda kuzungumza naye hapa mawili matatu. Tunafahamu kesho wana mchezo wao dhidi ya Azam Football Club pale katika dimba la Azam Complex majira saa 11 kamili. Namna gani ambavyo wamejiandaa, mipango ipoje kama JKT Tanzania katika kwenda kuvuna alama tatu na kujiweka sawa zaidi. Tunafahamu wana michezo 12 mkononi, lakini ukiwa na alama 16. Wamejiandaje katika kujikita hapo walipo na namna gani ambavyo wanaweza kusonga mbele na kuwa katika nafasi nzuri zaidi? Karibu tumsikilize Masau Bwire. Masau, kwema?
Tunamshukuru Mungu, hatujambo.
Na maandalizi yapoje kuelekea siku ya kesho, siku yenu hiyo?
Maandalizi tunazidi kumshukuru Mungu, yanakwenda vizuri. Vijana wetu wamekuwa wakifanya mazoezi chini ya benchi la ufundi linaloongozwa na kocha mkuu Malale Hamsini Kea, na wamekuwa wakiyafanya kwa uzuri, kwa ubora na umahiri wa hali ya juu, tukizingatia kwamba mechi tunayokwenda kuicheza ni mechi ya aina gani, ina ushindani na upinzani kiasi gani. Na wengi wakisema Azam sasa hivi wako kwenye moto, kwamba wanatoa 5-5.
Wanasema wamewaka. Wana dozi yao ya 5G na
Sasa hilo tunataka sisi tudhihirishe ubora tulionao tofauti na watu wanavyotufikiria, kwamba kesho katika uwanja ule wa Azam Complex, ile Double K, kichapo cha kizalendo kijidhihirishe, cha JKT Tanzania kijidhihirishe kwamba kweli kipo na kinafanya kazi, hakibagui wala hakichagui.
cha JKT. Kichapo cha
Yeyote anayekuja mbele yetu ndiye huyo atakayekutana nacho na kitamhudumia kikamilifu. Kwa ni mchezo wa aina yake ambao tumeupa nguvu ya kipekee. Tumefanya maandalizi ya kujitosheleza na mpaka sasa kikosi kiko tayari. Hata wakisema tuingie sasa hivi uwanjani, tutacheza tena kwa ubora wa hali ya juu.
ndio.
Kile tunachokihitaji kuhakikisha kwamba kinapatikana. Tunahitaji alama tatu. Na siku zote Watanzania wamekuwa katika fikra za ajabu ajabu. Walio wengi wanaamini uwezo wa kushinda mnapokutana na hizi timu, na Azam sasa hivi kama wanaingiza ingiza kutokana na matokeo mazuri walioyapata siku za karibuni, kwamba ukikutana na hao wewe ni kufungwa tu.
Zipi?
Kwa hiyo hata sisi tayari walio wengi wanajua tunakwenda kufungwa na Azam, jambo ambalo sisi tunasema labda tu kwa miujiza wa Mungu.
Labda hii bahati mbaya.
Lakini katika uwezo wa kucheza mpira, katika umahiri wa kusakata kandanda, katika uhitaji wa kupata alama tatu kwenye huo mchezo, kwa kweli tuko juu sana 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 sana.
Waone Azam wakijingamuka namna yoyote ile.
Yaani sijui niseme nini ili watu wajue ninamaanisha nini. Lakini kwa hakika sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. Na kama ikitokea isivyo bahati, hayo ni mapenzi ya Mungu. Lakini kwa maandalizi na uwezo wa kucheza mpira tumejizatiti. Benchi la ufundi limewatazama wapinzani wetu, limewaona, limewajua. Vijana wetu siku zote wanawaona, wachezaji ni hao hao, wanawajua. Sasa na sisi tuna wachezaji bora, wazuri, wenye viwango, wenye vipaji. Sasa hayo yote, namna walivyo bora, namna walivyo na vipaji, tunataka kupitia mchezo dhidi ya Azam FC wa Tanzania na watu wengine watakaofuatilia mtanange huu wadhihirishe na wathibitishe kweli kwamba JKT Tanzania ni moja ya timu nzuri, moja ya timu bora, timu isiyotabirika katika soka la Tanzania.
Kwa wale rafiki zangu, ndugu zangu wanao beti beti
Wazee kuweka mikwanja.
wanaowekaweka mikwanja, wanaotafuta maokoto kupitia njia hiyo, waipe ushindi JKT Tanzania, watafaidika na watapata donge nono.
Ndio. Umeibia odds hapo.
Nimewaibia tu siri, wala wasihangaike, wasibabaike, waweke hapo.
Kesho mkwanja wako ndani ya JKT Tanzania. Masau Bwire kasha kuibia siri. Masau, tulimsikia Babu Zaka amesema kwamba hii dozi ya 5G wewe sio mgeni, na ndo unafuata akiwa ametoka kumpiga mtu double double. Mtibwa kaenda pale katoka na 5G, juzi KMC naye katoka na 5G. Wanasema hata wewe pia usishangae sana ukitoka na hiyo 5G.
Hii ni JKT Tanzania, tofauti na hao wengine ambao wamekutana nao na wakapata ushindi wa magoli hayo waliyoyatamka. Hii ni habari nyingine kabisa, wala hawapaswi kuipeleka huko walikoelekeza kwa timu hizo walizocheza nazo.
Ndio.
Sisi tuko bora, tuko imara na hatupaswi kulinganishwa na timu za aina hiyo ambazo tayari walikutana nazo wakapata huo ushindi. Kama ni ushindi walistahili au ni ushindi walibahatisha, wanajua wenyewe. Lakini sisi kwa hakika, namna tulivyojiandaa, namna tulivyojipanga, uwezo tulionao, tunavyowatazama wapinzani wetu Azam FC, alama tatu ni wa kawaida mno, wa kawaida, yani ni wa kawaida, hawatishi.
Azam wa kawaida sana.
Double K inawahusu sana.
Double K. Kumbe ule ushindi wa double 5G unawezekana wamebahatisha.
Ndio sababu nikasema inawezekana wanajua wao kwamba walishindaje.
Ndio.
Labda walikutana na timu ya aina hiyo dhaifu, haina uwezo, viwango vyao vya hali ya chini, au tu labda Mwenyezi Mungu kwa mapenzi tu akaamua kuwapa ushindi huo walioupata na wao, ama bahati tu iliwaangukia, iliwadondokea, wakajikuta wameupata huo ushindi.
Dhaifu. Na wao.
Sasa si kwa JKT Tanzania, tuko vizuri, tumejipanga, tumejiandaa na tuko tayari kwa ajili ya vita, kuipeperusha vyema logo ya timu yetu JKT Tanzania, timu ya jeshi, wapambanaji, wapiganaji ambao siku zote wanatafuta mbinu za kumpiga adui, za kumchapa adui, tena kichapo cha kipekee, kichapo cha kizalendo. Double K.
Sawa, Masau, unarudi tena katika dimba la Azam Complex na matumaini yangu msimu toka uanzo ulirudi pale haukufanikiwa kutoka na alama zozote, yamaanisha ushindi. Namna gani ambavyo unaliangalia dimba lile la Azam Complex na namna ambavyo limewekewa tambo sana ya kwamba pale kuna wamiliki wawili, Azam mwenyewe pamoja na Young Africa ambaye tayari ameshakufunga katika dimba lile, unawaambiaje?
Kwanza niwaombe tu wale wadau wetu, wapenzi na mashabiki wetu waje tena, wasiwe na hofu, wasiwe na mashaka, wasiwe na oga, waje waongeze kasi ya ushindi kwa timu yao hii ya JKT Tanzania.
Ndio.
Lakini hao tunaokwenda kukutana nao, na wao na mashabiki zao, na pengine matumaini na imani yao ni kwamba wanakwenda kupata tena goli 5 kutoka kwa JKT Tanzania. Mambo yatakuwa kinyume. Waje wakiwa wamejipanga katika hali yoyote ile itakayowakuta. Wakija wameshikilia kwamba tunakwenda kupata goli 5, alafu wakajikuta wanakosa alama hata moja, hapo ndipo huwa chanzo cha watu wengine wale waliobobea katika ushabiki wanadondoka, wanakufa, wanazilai, wanapoteza fahamu kwa presha hizo.
Kwa pressure
Itakuwa ni hasara kwao na familia zao. Kesho wanapokuja uwanjani, waje wakijua wanakutana na timu ya aina gani. Wajipange, wajizatiti, tucheze mpira. Dakika 90 malengo yetu ni kuhakikisha kwamba
lazima zirudi.
alama tatu zinaingia pale palipo makao makuu ya kikosi hiki imara, makini, hodari, shupavu na wenye uelewa mkubwa kabisa wa kucheza mpira katika kutafuta alama tatu.
Ni Imara Shupavu kipoje mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo ulizo nazo?
Mpaka sasa kiashiria mbali wale wachezaji ambao wamekuwa ni majeruhi wa muda mrefu, kiwepo Hassani Dirunga ambaye alipata matatizo kidogo, alivunjika mfupa mdogo unaosaidia mfupa mkubwa wa enka kufanya kazi, ambaye kwa sasa kwa maelekezo ya daktari atakiwa akae nje miezi mitatu bila kucheza.
Ndio.
Nadhani mwezi mmoja sasa ameukata, ili kuhakikisha kwamba anarudi kwenye hali yake ya kawaida na hatimaye aweze kuendelea. Lakini wachezaji wengine wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kuna watu wana wanasema ligi ni ya kwenu, mshindwe nyinyi tu kuwania ile nafasi ya juu pale, ya kati, ya tatu. Wanasema hivyo wao wapo na ligi ya mabingwa, hao ni Simba na Yanga.
Kila mmoja huwa na kawaida ya kutamka kile ambacho anajisikia kukitamka, kwa namna, hali na jinsi anavyojisikia. Lakini sisi tunaamini kwamba tupo timu 16 katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Hawa wote tuko katika kiwango hiki, na ndio sababu sisi msimu huu malengo yetu makubwa, kama isivyo mapenzi ya Mungu, tutakosa hicho kikombe cha ubingwa msimu huu, basi tuwe miongoni mwa timu zile zitakazopata uwakilishi katika mashindano ya CAF,
Kimoja. Msimu huu taka kufuzu mashindano ya
ili tukaoneshe umahiri wetu kimataifa zaidi. Na tuna imani kwa namna tulivyo, tukielekea huko tunaweza tukafanya maajabu na mataifa mengine yakashangaa, hii timu ilikuwa wapi? Mbona ina sifa?
JKT.
Ina sifa na inastahili. Ilistahili, pengine imechelewa kushiriki mashindano haya kwa sababu tutawachapa sana huko kizalendo.
Sasa ukaoneshe umahiri na sifa, kwani wenzio ambao sasa hivi wapo hawaoneshi huo umahiri?
Nategemea mimi nawapongeza na ninawashukuru Simba na Yanga kwa hatua ambayo wamefikia katika mashindano haya ya kimataifa. Na niwe tofauti kidogo na Watanzania wengine kwa sababu walio wengi wanaombeana tu mabalaa.
Washuke.
Simba wanawaombea wenzao Yanga mabalaa ya kufungwa, watoke haraka, wasisonge mbele hatua ya robo fainali. Yanga vile vile wanawaombea wenzao hawa wa Simba, wakiona kama wanasogea kidogo basi matumbo yanawashika moto, wanatetemeka, kwa nini iwe hivi, hawatakiani mema.
Aombeani mema.
Sasa mimi niko tofauti kidogo. Hizi timu zote ni za Tanzania.
Ndio.
Zinapokuwa katika mashindano ya nje, pamoja na kwamba wanaenda kama klabu, lakini bado taifa la Tanzania litatajwa.
Ndio.
Hizi timu zinatoka katika taifa la Tanzania, ni timu kutoka Tanzania.
Uzalendo.
Kwa hiyo wanajiinua wenyewe kama klabu, lakini pia wanaliinua taifa la Tanzania katika soka Afrika na pengine duniani, kwa sababu mnapofanya vizuri zaidi na mataifa mengine nje ya Afrika wanafuatilia hii timu inafanya vizuri, chimbuko lake ni nini na kwa nini imekuwa hivi. Na umahiri wao na namna walivyofanikiwa imewezesha kuwa na nafasi 4 katika ushiriki wa mashindano ya CAF. Imepanua wigo. Kwa hiyo mimi binafsi naziombea zifanye vizuri katika michezo hii mitatu iliyosalia na hatimaye ziweze kufuzu kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali ya mashindano makubwa kabisa Afrika, nikimaanisha ligi ya mabingwa.
Wao unawaonaje lakini kwa namna ambavyo wameanza mwenendo wao wote wawili?
Wako vizuri, wanaweza, kwa sababu nimefuatilia hata mechi za hivi karibuni.
Juzi tu
Juzi tu hapa Yanga akicheza na Medeama ya Ghana na Simba akicheza na Wydad.
Ghana
Tumeona wameonyesha viwango vya hali ya juu na ubora unaonekana. Kwa hiyo mimi nina imani kwa mechi hizi tatu zilizosalia, na waombea sana watoke hatua hii ya makundi waende hatua ya robo finali, na itapendeza timu mbili kutoka taifa moja zinaingia hatua ya robo finali ya mashindano makubwa ya soka Afrika.
wanaridhisha.
Itatuongezea heshima na sifa kubwa. Wao hawajui tu. Kwa hiyo mimi niwaombee kwa Mungu kwanza, hao wanaotakiana mabaya, basi Mwenyezi Mungu awapige ububu. Unaelewa?
Hiyo dua hiyo
Awapige ububu wanapojaribu kutamka kwamba afu asitamke.
isikamilike,
Yani isikamilike, ishie huko huko, ikose umaana, na hatimaye timu hizo ziweze kufanya vizuri. Hilo ni ombi langu la pili, kwamba timu ziweze kufanya vizuri, zisonge mbele hatua ya robo finali.
ifike mbali.
Yeah.
Sawa, lakini hiyo yote madogo tu, kubwa zaidi ni kwamba tegemee kuiona JKT. Kumbe malengo yenu ni kushiriki na nyinyi hatua ya kimataifa.
Kama kuna timu, kuna klabu ambazo zinashiriki mashindano ya ligi kuu, lengo lake ni kupambana tu zisishuke daraja, hazifai na hazistahili kuendelea kuwepo katika hii ligi. Malengo makubwa unapoingia kwenye ligi yoyote, kwanza ni kutwaa kikombe cha ubingwa wa mashindano hayo. Ndilo lengo kubwa kwa kila klabu. Tunapambana kuhakikisha tunakuwa hivyo. Na kama hayo ndiyo malengo makubwa, ni kushiriki lengo jingine, mashindano ya juu zaidi na mashindano haya unayoshiriki hapa. Na mashindano ya juu zaidi ni mashindano ya kafu. Kwa unapopata ushindi wa juu katika ligi yako, unapata nafasi za kushiriki mashindano ya kafu. Na sisi hilo ndilo tunalolipigania, kwamba tusishiriki tu hapa Tanzania, tunahitaji mizizi yetu tuipeleke kimataifa zaidi.
Sawa, shukrani sana Masau.
Asante sana.
Naam, sisi tunamaliza hivyo. Huyo alikuwa ni Masau Bwire, ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya JKT Tanzania. Amezungumza hapa kuelekea mchezo wao dhidi ya Azam Complex kesho katika dimba la Chamanzi kule Azam Complex. Namna gani ambavyo wamejiandaa, namna gani ambavyo wana shauku na hamu kubwa ya kuondoka na alama tatu, kujazia jazia pale ambapo walipo mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC ya mwaka huu 2023 2024. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Ulikuwa nami unaitwa Kaina TZ, utanipata kama _Kaina TZ kupitia kurasa yako ya Instagram. Nyuma kamera picha safi kabisa amekusogezea Bruno Kalolela. Mtafute kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.